Habari mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi nyingine ambayo inaitwa Maisha Yangu Halisi. Maisha Yangu Halisi ni simulizi ambayo imetungwa na kusimuliwa kwenu nami Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Leo ni siku ya kwanza kabisa ya simulizi hii ambayo inaitwa Maisha Yangu Halisi. Tutaanza kuangalia Mzee Mkaraba pamoja na familia yake. Mzee Mkaraba wakati anazaliwa na mpaka anakuwa, alikuwa ameshajiwekea kwamba hatoweza kuoa mwanamke kutoka mjini, ataoa mwanamke kutoka vijijini, kwa sababu yeye alikuwa ni mkulima na asingeweza kuchukua binti wa mjini, wakati anajua kabisa kwamba mabinti wa mjini kazi zao huwa ni biashara. Kwa hiyo hakuna binti ambaye angeweza kufanya kazi ya kilimo. Mzee Mkaraba wakati bado angali kijana, alikuwa ni mtu ambaye ana mashamba yake na analima. Siku moja katika mashamba yake, mwaka mmoja ulitokea, hatimaye akapata mazao mengi sana katika shamba lake. Akavuna mahindi hekari 7 na hatimaye akapata mazao mengi sana ya mahindi, manake alitoa karibia gunia 250. Wakati anavuna hayo mazao moja kwa moja, kwa vile alikuwa ni kijana ambaye amemaliza kusoma elimu yake ya kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, moja kwa moja baada ya kuanza biashara ya kuuza mazao, kwa sababu mazao aliyokuwa akiyapata au ameyapata yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo alipoanza kuyauza mazao hayo, akaanza kufuga mbuzi na akaanza kuwa na mbuzi wengi. Baada ya kuwa na mbuzi wengi, ndipo alipoamua ni aheri atafute mwanamke ili aweze kuoa. Akaanza kujiuliza, da, sasa hivi kwa hali nilionayo tayari inaonekana tayari mimi nimekuwa, na kama nimeweza kupata fedha zote hizi kupitia kilimo na nikaweza kununua mifugo wengi namna hii, sasa kwa nini nisije nikaoa? Kwa nini nisioe? Lakini mwanamke ambaye nataka kumuoa inatakiwa awe ni mwanamke wa kutoka vijijini, kwa sababu kutoka mjini kazi yao ni biashara tu. Sasa nitakapokuwa nikitoka nikienda kuuza biashara zangu sehemu nyingine, huyo binti wa mjini ataweza kweli kusimamia mashamba yangu? Jibu ni hapana. Ni bora angalau nitafute mwanamke ambaye ninayemwamini kutoka huku vijijini. Hayo yalikuwa ni mawazo ya kwake Mzee Mkaraba. Ni kweli alifanikiwa kwenda katika familia moja, akajaribu kuchumbia binti mmoja aliyekuwa anaitwa Nyesoni. Nyesoni alikuwa ni binti mrembo sana, mwanamke mwenye nahari zake. Pia alikuwa ni mwanamke mpole, tena mpole sana na mwenye bishara njema. Alianza kumchumbia na hatimaye uchumba wao ukanoga, maisha yakaendelea. Siku zilizofuata mbele katika uchumba wao wakakubaliana moja kwa moja ili waweze kuoana. Mzee Rusasu ambaye ndiye aliyekuwa baba yake na Mzee Mkaraba, moja kwa moja akaamua kushikilia zile mali ambazo alizokuwa nazo Mkaraba, akaamua kukaa nazo kabisa. Alianza na kumfokea kwa nini anaamua kuuza mazao ya mahindi na hatimaye kununua mifugo yote hiyo na pesa nyingine iliyobaki, kwamba anaenda kuoa mwanamke, kwa nini asitulie kwanza? Lakini hilo hakuliwaza Mkaraba wala hakufikiria, maana alikuwa akimgombeza kila muda. Lakini Mkaraba hakuweza kusikiliza chochote ambacho anachokisema baba yake Mzee Rusasu, na hatimaye binti Nyesoni moja kwa moja wakawa wameshapanga vizuri na bwana Mkaraba. Hatimaye ikafika wakati wa kuoana, kweli wakaoana. Kumbuka Mkaraba maanake ameshanyang'anywa mali zake zote Na baadhi ya fedha, na mzee Lusasu alikuwa akizitumia zile pesa kwa ajili ya kunywa pombe, lakini kumbe hakujua wakati anamnyang'anya fedha Mkaraba, kumbe kuna pesa nyingine ambazo ni za ziada alizokuwa amebaki nazo. Ndipo mipango ikasukwa moja kwa moja, Nyesoni akawa amechukuliwa na bwana Mkaraba. Baada ya kulipia mahari kwa kina Nyesoni, moja kwa moja akawa amebaki sifuri, hakuwa tena na pesa ya aina yeyote bwana Mkaraba huyo katika ujana wake. Kilichofanyika, akaenda kuchimba mihogo kwenye mashamba yake yale ambayo alikuwa amelima mihogo. Hatimaye wakatengeneza kitu kinaitwa udaga. Wengine wanasema ni muhogo unakaushwa na hatimaye unaenda kusagwa ili kuweza kupata unga wake ili upikiwe ugali. Mzee Mkaraba kipindi hicho aliwaza sana katika ujana wake, akaanza kujihoji, je, kama endapo ningeenda kuchukua binti wa mjini na haya maisha ambayo baba yangu mzee Lusasu ameamua kunifanyia namna hii, nini ambacho kingefuata? Manake moja kwa moja binti wa mjini angenikimbia mimi. Lakini kwa sasa naona mambo yamekuwa vizuri, kwa sababu Nyesoni ninaishi naye vizuri, ni binti kutoka kijijini, mvumilivu, binti mwenye nahari zake, na ninamuona huyu binti ana bishara njema. Huyu binti mboga wakawa wanaenda kuchuma kwenye miti majani. Kuna miti fulani hivi ukichuma kwa Kiha walikuwa wanaita umufotifoti. Ni miti fulani hivi ambayo ina majani lakini ambayo yakipikwa hakuna mtu ambaye akiala kwamba yanaweza kumdhuru wala sio machungu. Kwao akina Mkaraba ambao ni Waha walikuwa wanaita umufotifoti. Na wakati mwingine alikuwa akienda katika mashamba yake, anaenda kutafuta mapapai ambayo ni machanga kabisa. Hayo mapapai yalikuwa yakikatwakatwa na Nyesoni na hatimaye kupikwa yanakugeuzwa kuwa kama mboga. Naam, katika simulizi yetu hii Maisha Yangu Halisi tumeishia hapo. Bi Nyesoni, binti mwenye nahari zake, akiwa na katakata mapapai na kuyapika, wanageuza kuwa kama mboga na hatimaye wanakula ugali wa muhogo, yaani kule wanaita udaga. Je, ni nini kitakachofuata mbele? Mtunzi na msimulizi wako ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tukutane sehemu ya pili ya simulizi Maisha Yangu Halisi. Endelea kufuatilia upate uhondo wa simulizi hii. Hadi wakati ujao, kwa heri kwa sasa.